Bwana, moja kati ya issue ambayo inazidi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa ni kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiweka wazi dada wa taifa, na wengi wakimjua kwa jina la Mange Kimambi, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana impact kubwa sana hasa kwenye masuala ya uhabarishaji, yani kwamba amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na macelebrity tofauti tofauti ambao wanapatikana hapa 255 kwenye tasnia tofauti, kwenye muziki, kwenye uigizaji, kwenye hao ambao wanaitwa mamodo na vitu hivyo, watangazaji ambao of course wapo hapa 255, while yeye akiwa zake kipande cha Marekani, lakini taarifa nyingi za hapa 255 Bongo basi yuko nazo, na leo of course ameweza kumuingiza moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 kwenye 18 zake, na of course kwenye 18 zake ukiingia basi ni lazima uweze kujikuta kwamba umeweza kupata, naweza nikasema, mshtuko fulani hivi kutokana na kwamba amekuwa akitoa news ambazo zimebase katika mazingira fulani ambayo yanakuwa ni negative sana, au mazingira fulani ambayo obviously yanaonekana dhahiri shairi ni ya kuweza kuishusha brand yako hivi, kutokana na kwamba yeye anavyovitoa vitu, anavitoa vitu ambavyo masuperstar wengi wamekuwa hawavihitaji kuweza kuvionyesha public kwa sababu vina minajili fulani hivi kama ya kuweza kushusha brand hivi kwa namna moja nyingine. So Diamond Platnumz bwana, huyu ni celebrity kutoka hapa 255 na of course ni superstar ambaye anakwenda viral sana kila day, lakini kuna hii issue ambayo imeweza kumkuta leo baada ya kuweza kujikuta ameingia kwenye 18 za Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi kutumia mtandao wake wa Instagram kuweza kuweka wazi tabia ambazo Diamond Platnumz yuko nazo, ambazo hizi amekuwa akizifanya nyuma pazia, ambazo of course hata Zuchu mwenyewe ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa hivi sasa hazielewi au hazijui kwa namna moja nyingine. Ni moja kati ya vitu ambavyo of course amekuwa akivifanya silent sana, lakini pia vimekuwa pia vina minajili fulani vinaonekana dhahiri shahiri kwamba vitakwenda kuharibu brand yake kwa namna moja nyingine. So amekuwa ni moja kati ya watu ambao wako very strict kwenye baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya, kutokana kwamba ameshajua kwamba yeye ni superstar mkubwa na chochote ambacho anakuwa anakifanya obviously basi kinakuwa kina make up attention ambayo ni kubwa sana. So anahitajika kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako very strict kwenye mitikasi yake kuweza kuhakikisha kila ambacho anakuwa anakiaddress basi kiweze kuwa katika hali fulani ambayo anakuwa ni positive sana. Ndio maana tumekuwa tukiona kwamba sehemu yote ambayo anakuwa anafikia lazima tu aweze kuhakikisha usalama kwanza unakuwa ni 100% wa kutosha, lakini pia anajihakikishia kwanza yeye mwenyewe mazingira yake yanakuwa ni bora sana. Tumekuwa tukisikia tu skendo kwamba Diamond Platnumz yuko na mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, Zuchu, lakini pia na wanawake wengine wengine ambao wamekuwa wakihusishwa naye, lakini hatujaisikia kwamba zimeweza kuvuja connection zake na vitu kama hivyo. Hiyo ni kutokana na the level ya security ambayo amekuwa akijiwekea, yani ule ulinzi kwa yeye mwenyewe kwamba hawezi kufanya kitu fulani aidha kujirecord na vitu kama hivyo, kwa sababu anaamini at the end of the day zitakwenda kuharibu image yake ambayo ameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu always brand bwana unaipigania kwa kipindi cha muda mrefu, lakini at the end of the day inaweza kuharibika ndani ya sekunde moja tu na ukajikuta una lost madili ambayo ni makubwa sana, lakini pia ukaweza kupishana kwa asilimia kubwa sana. So Mange Kimambi leo bwana ameweza kuanika tabia ambazo of course zimeweza kustajabisha watu wengi sana na kuweza kuacha midomo wazi kwa asilimia kubwa sana, ambao of course wengi wao bwana wameweza kutahamaki kweli kweli na kuweza kubaki midomo wazi kwa sababu hawakutarajia au kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz huenda akawa na vitu kama hivi ambavyo amekuwa akivifanya nyuma pazia ambavyo vimekuwa vikimsababishia yeye kuweza kupiga move step kwenye baadhi yake ya vitu ambavyo amekuwa akifanya especially kwenye muziki wake, lakini pia na lifestyle kiujumla. Ya kwanza bwana ni kuhusiana na muziki wake akiweza ku address pale, na of course imeweza kuchukua time sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeenda viral sana kutokana kwamba attention ya Mange Kimambi akitoa kitu basi inakuwaga ni kubwa sana, na of course huwa inaenda viral sana. So kitu ambacho ameweza kuaddress ni kuweka wazi ya kwamba Diamond Platnumz bwana, of course kabla ya kuweza kufanya nyimbo huwa kuna aina ya watu ambao huwa anawapelekea. Yani akiandika nyimbo tu basi kama ni ya mapenzi basi msanii wake ambaye yuko kwenye record label yake, nikimzungumzia Mbosso Khan, lazima aisome hiyo nyimbo na aweze kuiverify kwa sababu huyo ndiye ambaye anaaminika kwenye masuala ya magoma ya kimapenzi. Ni mbaya sana kwenye hivyo vitu, lakini at the end of the day kama ni chupa ambalo lina minajili ya kwenda kuhit international, basi ni lazima aweze kuliaddress kwamba hili litakuwa la international before hata ya goma hilo kuweza kutoka na of course hata kuweza kurekodiwa. So anakuwa anajua kabisa hili chupa litaenda kuwa ni hit like international, lakini pia hili chupa lingine litakuwa labda ni hit la hapa hapa Bongo 255. So hiyo ni mbinu ambayo amekuwa akiitumia mara kadha kadha, lakini pia kumbuka kwamba kadri ambavyo anazidi kukua kwenye muziki wake ndivyo ambavyo pia anazidi kuvutia idadi kubwa ya watu kuweza kumkaribia yeye kwa namna moja nyingine. So watu ambao wanakuwa wanasogea kwa upande wake ndio ambao wanakuwa wanasababisha pia kuleta impact fulani hivi kwa namna moja nyingine kwa upande wake, especially kwa wanawake wengi ambao of course wanakuwa wanamsababisha Diamond Platnumz kuweza kuonekana kwamba anaitwa labda ni malaya, kwamba yuko na wanawake wengi na vitu kama hivyo. So kauli kama hizi zimekuwa zikichukua hatamu sana na kwenda viral kwa asilimia kubwa sana na kumfanya yeye bwana aweze kujikuta anaingia kwenye trouble kama hizi za kuweza kuzungumziwa katika misa ambayo anakuwa ni negative, kwa kuweza kuonekana kwamba ni mtu fulani ambaye bado hajatulia, japokuwa tayari yupo na mpenzi wake ambaye ni Zuchu. So ni mambo ambayo yameenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana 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 mpaka hivi sasa na kuendelea kuwashtusha idadi kubwa ya watu, japokuwa hata kwa Diamond Platnumz yameweza kumstaajabisha kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa ni vya siri sana, lakini Mangekimambi ameamua kuweza kuviaddress public na watu waweze kujua kwamba ni aina gani ya mbinu ambazo amekuwa akizitumia kuweza kupiga moves kwenye muziki wake, lakini pia na lifestyle kiujumla. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending.